Hello, karibu MPJ Mifumo. Leo nimeleta demonstration hii niweze kuonesha kwa wale wateja wetu wa mashule mbalimbali ambao wanatumia mifumo ya MPJ. Nimekuja na application, basically engine yake imesukwa kwa Excel, but hii ni application. Takuonesha the way inavyofanya kazi and there is no worry about security of this system because watu wengi wameuliza how your systems are secured. Now I have come with an answer. Hii ni application ambayo ina high security na pia iko na high performance ya kuandaa matokeo, report na kutuma SMS pamoja na summary mbalimbali za kitaaluma pale unapoingiza matokeo yako, na inachukua matokeo yote kwa mwaka mzima, inatoa matokeo kwa term 1 na term 2, ni selection yako tu, single cell perform, multipurpose, multitask. Sasa application hii ni app ambayo utaitumia kwenye kompyuta tu na unafanya installation kwenye kompyuta yako. Itakuuliza user and license agreement, ukikubali itakuomba activation code. After inserting activation code for the first time, mfumo utaload na utakuomba sasa normal daily user password and username, but you are going to put activation code once. If you transfer the software to another computer, the software will revert, will start to ask you activation code. Kama huna, you can't log into the system until I give you another activation code because computer ID differs from one computer to another computer. So nikikupa package hii nitakupa pamoja na hii report ambayo ni Word. Tutaona tunakwenda kuexport report za watoto kutoka kwenye application hii na tuta export katika mfumo wa Excel and then hii Word itaunganishwa na hiyo Excel yako, basi itaweza kukutengenezea ripoti hata za watoto 500 in one click. Let us see how the software do. Simple tu, unapo ingia, unapo strike, unapotaka kuingia kwa software yako for the first time, software itakuuliza end user license agreement na itasema moja, umetuamini MPJ Mifumo mashuleni, nasi tunatarajia hutasambaza software hii kwa taasisi nyingine. Mbili, tunza activation code yako, usimpe mtu. Kwa nini utunze? Kwa sababu unaweza ukapiga window, ukija kuweka window nyingine, hii software itakuomba activation code tena, so you have to keep it for the next time use. Tatu, mfumo huu unatumika kwa all levels tu, but I have for advanced schools, I have for primary schools. Namba nne, ikitokea umesambaza ama umebadili utendaji kazi wa mfumo huu, basi utaratibu wa kisheria utafuatwa. Huruhusiwi, namba tano, huruhusiwi kamwe kuuza mfumo huu, utaonekana mdanganyifu, maana mfumo hautafanya kazi. Zingatia, mfumo unasoma computer ID na computer ID ya kompyuta moja na nyingine ziko tofauti. So ukiingiza tu kwa kompyuta nyingine, mfumo utasoma, je, hii ni ID ya ile activation code? Mfumo utagundua hii sio kompyuta yenyewe ambamo nimesajiliwa. So mfumo utakutaka ununue mfumo huo au utakutaka uingize computer ID. Na baada ya hapo mawasiliano ya IT wa mfumo huu Mr. Meshaki Kismangu Filipo ni 0655 402 558. Na kama utakubaliana na license hiyo utakuja kutiki hapa na utaona hapa pako active, lakini kama hautakubaliana nayo i decline na mfumo hautafunguka, utagoma kama hivyo ulivyoona. Let us say tunakubaliana na agreement yetu hapo, hiyo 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 license and user license. Ukienda hapo mfumo utakwambia to use, maanake hapo ni sehemu ya kuingiza activation code. To use this software you must enter activation code.
If you don't have it, please contact MPJ Mifumo Mashuleni kwa kutumia contact ya email pamoja na namba yangu ya simu inaonekana hapo. Email yangu meshakifilipo@gmail.com na namba yangu kama alivyoitaja awali 0655402558. Ama wasiliana nasi kwa kutumia website yetu ambayo pia iko na page ya mawasiliano yetu mpjmifumo mashuleni.simdif.com. Maelezo ni hivi: add computer code shown below to your request. Maana yake hapa utaikopi hii computer code inayotokea hapa, utaikopi na kunitumia mimi aidha kwa njia ya message ya kawaida kwa WhatsApp au kwa email, ili mimi nikitumia hiyo computer ID yako niweze kutengeneza activation code. Sasa tu assume tuna copy hapa tu clipboard na tumesha copy, tunatuma sasa kwa MPJ Mifumo IT atutengenezee ID yetu ambayo ni activation code, tuone inakwendaje. Okay, tayari mmeshatuma kompyuta kodi yako na mimi nimeshatengeneza activation code yangu na ninakupaste, utaipaste hapo baada ya mimi kukutumia. Ukishaipaste hapo uta okay, mfumo utakushukuru sana, utasema asante sana kwa kusupport MPJ Mifumo Mashuleni, endelea kutumia mfumo ulio bora zaidi kukusaidia kuchakata matokeo, kutuma SMSs na kuandaa ripoti in one click. Piga simu 0655402558 kwa changamoto yoyote. MPJ Mifumo IT. Sasa kama umekosea activation code au kama umeweka ambayo sio sahihi, mfumo utakataa kuendelea mbele na utajifunga. Na kisha ukigonga tena utakutaka uingize activation code, utafungukia pale pale ulipoishia. Sasa tumeingiza activation code moja kwa moja na mfumo umekubali kwenye kompyuta yetu. Ukiclose hapa mfumo utaona ni kama umepotea, lakini si kwamba umepotea, ila Microsoft Excel inakuwa loaded kwenye mfumo ili mfumo sasa uweze kufanya calculation zote in time, na baada ya hapo soon enough utaona user form yetu inatokea, ambayo ni login form yetu inatokea hapa kama hivi. Na login form ikishatokea intact pale, utahitajika tena kuingiza password yako na username yako ambayo kila siku ukiingia kwenye mfumo utakuwa unaingiza, lakini activation code unafanya mara moja tu per installation. Sasa tu assume tuna username yetu hii MPJ Mifumo na password yetu ni haya, tu login. Lakini kabla ya kwenda mbele, ukisahau password hapa utakuja ujibu swali hili ambalo mimi nitakuwa nimeshakupa jibu lake ili likukumbushe password yako. Unaweza ukasahau password ila hauwezi kusahau username yako. Kama umeingiza jibu la kweli, password itatokea hapo na unaweza ukaikumbuka ukaandika ukalogin. Sasa mfumo una load chap kwa haraka, ni mwepesi, utatokea in minimized form kama hivi. Pop. Vizuri sana. Wewe utakachokifanya utakuja ku maximize hapa simple tu ili ujai kwenye screen yako. Na hapa ni mawasiliano yangu nimeweka hapa, huwezi kucustomize out of this. Hapa muda wote utaweza kunitafuta ikitokea kuna changamoto katika application hii, na mimi nitakujibu kwa sababu I am developer, original developer. Na hapa kabla hujaendelea, njoo sehemu imeandikwa file hapa. Hapa ukiingia unaenda kuenable macros ili ifanye kazi. Tafuta sehemu imeandikwa file, I mean option pale. Baada ya kuingia kwenye option, utatafuta sehemu imeandikwa Trust Center pale. Ukishaingia sehemu ya Trust Center, nenda sehemu imeandikwa Trust Center Setting pale, na kisha ukisha click hapo, nenda katafute sehemu imeandikwa Macros Setting hapo, na baada ya hapo utakuta tayari software yako iko hapa originally. Kama hujawahi kuenable macros kwa kompyuta kwa Excel yako, then wewe badilisha, weka hapo and then strike okay, and then strike okay.
Mfumo huu basically unachukua matokeo ya midterm, terminal, midterm 2 na annual. Lakini pia mfumo huu unasajili wanafunzi kwa picture na kila selection utakayoifanya hapa itafanya effect kwenye mfumo mzima. Kama nachagua ni kidato cha nne ama kidato cha kwanza, nitachagua hapa ni aina gani ya mtihani, ambapo pia naweza nikaona best 10 wangu hapa na losers wangu hapa. Nikichagua tu vile, unaona changes zinatokea automatic kabisa. Nikienda kwenye annual, changes zinatokea pia automatic kabisa. Na hapa ni sehemu ya kuprint chochote ambacho unataka kuprint, especially mimi nataka ni print labda nije kuprint result, nije ni print pia na last and best, nije ni print na summary hapa. Nikimaliza kuselect baada ya kuingiza matokeo yangu na click hiyo icon ya printer na one way matokeo yangu yako ready tayari. Hapo nimesha print na kila kitu kiko ready. Naweza nikaona mkeka umejipanga na ni very clean, very clean, hauna uchafu wowote. Hapa unaweza ukaona mkeka huu, peji ya mwisho ni clean kabisa. Hapa top and last 10 ni clean, summary yangu imejaa kabisa hapa na comment zake na graph very clean. Mfumo huu ni rahisi sana kuweza kuutumia na ni mfumo ambao bado unawasiliana na wewe kwa chochote unachokifanya, unawasiliana na wewe. Mfumo huu pia unaweza ukaja ukaona hapa best and last 10 manual simply, unaweza uka access behavior hapa. Hapa unaweza uka access behavior za mwanafunzi kwa ajili ya kwenda kuaccessiwa kwenye ripoti, na result summary zetu zitaonekana hapa kama tulivyoona kwenye PDF format kule, na matokeo yenyewe ni haya hapa. Na hapo tunarudi zetu nyumbani, then tunaweza tukasave kazi zetu hapa, na mfumo huu utakwambia kama kazi yako iko saved ama la. Mfumo huu uko vizuri, it just communicate with the user. Na hapa nakwambia your work saved successfully. Hiyo ni MPJ Mifumo System Tip Information. Na baada ya hapo sasa unaweza sasa ukaenda ukasajili wanafunzi wako. Hapa nimekuonesha at the end utafanyaje kuchagua mwaka na nini, lakini first thing first, unapomaliza kufanya procedure za muhimu kwenye mfumo, umeshapata activation code, umesha login kwenye mfumo, kila kitu umemaximize, mfumo umejaa vizuri, unakuja kuregister wanafunzi hapa. Kuna njia mbili, unaweza ukaregister hapa manually kwa kumwandika jina la mwanafunzi, kwa kuandika stream yake hapa, kwa kuandika namba, yani student ID hapa, kwa kuchagua tarehe hapa ya mwanafunzi, tarehe ya kuzaliwa utaweka pale, utachagua gender na kuandika namba ya mawasiliano hapa ya mzazi wake kwa ajili ya kutuma SMS kwa mzazi, na hapo utakuja uchoose picture. For example, niseme mimi nimeshasajili wanafunzi wangu, ni msearch mwanafunzi namba 1, nitakuja hapa na search by number hapa, anakuja pale vizuri mpaka tarehe ya kuzaliwa. Tunaweza tukabadilisha hapa tukasema labda ni hapa amezaliwa hapo, namba yake hii. Sasa nataka ni add picha, nafanyaje? Nataka ni add picha, nakuja hapa sehemu iliyoandikwa browse file. Nikikliki pale ita prompt niende wapi kwenye kompyuta yangu ambako ziko picha. For example, mimi picha zangu labda niseme ziko hapa. Nikigonga pale tayari nina update, wanasema data has been updated successfully. Hapo huyu mwanafunzi tayari nimesha update taarifa zake, na hata nikija kusearch tena huyu mwanafunzi by number one student, nitaona na picha yake inatokea pale. But you can register student by other way. Unaposajili kwa mara ya kwanza unagonga add, maanake hapo tunamsubmit for the first time, atakaa mwishoni mwa wale waliosajiliwa mara ya kwanza. But also you can reset the information if you are searching and you can delete the record of student. Nataka sasa nione data zangu zote ni hizi hapa. Na good enough, mfumo huu hauweki picha ndani ya mfumo kama mifumo mingine wanavyotengeneza. Mfumo huu basically unakutengenezea, ngoja tu roll back hapa. Ukiingia kwenye folder ya huu mfumo utakutana tayari na folder la picha ambayo tumeshaisajili iko pale na imepewa namba special inayotambulika kwa mfumo huu kwamba huyo mwanafunzi ni nani. So it is better to have this system kwa sababu itabaki kuwa nyepesi na itabaki kuwa yenye ulinzi mzuri na kukutengenezea folder la image ambalo linatunza picha za watoto wako wote. Let us go back. Hapa tunaweza tukabadilisha grade and values hapa vizuri kabisa according to NECTA standard, lakini tunaweza tukaingiza matokeo kabla ya kuexport kwanza SMSs na nini, tuje tuangalie namna ya kuingiza matokeo labda kwa midterm scores. Kuna fomu inatokea pale na jina la mwanafunzi. Kwa utakuwa unaandika marks especially kama ukiandika hivyo, na kwenye kompyuta yako upande wa kulia chini kuna buttons za down arrow, up arrow, left arrow and right arrow. Utatumia down arrow kuweza kunavigate kwenda kwa mwanafunzi mwingine, na once ukifanya down arrow hivyo, ukistrike down arrow ile au enter, itakuwa tayari imeshamsajili mwanafunzi marks zake hizo. Na kama unataka uupdate mwanafunzi fulani, let's say, kwa sababu hapa hatujaingiza marks kwa hiki kidato na ile tulioisajili ni hii hapa inaonekana, tunaweza tukafuta manually vile. Tunaweza tuangalie sasa, labda tunataka tu update scores za mwanafunzi, tunakuja tunaingia kwenye criteria, tuna search by number au by name. Labda mimi nataka mwanafunzi wa 23, nina find next hapa, anatokea huyo mwanafunzi hakufanya mtihani, then nitampa marks zake and then nita enter, na tayari nitakuwa nimekwisha kuupdate huyo mwanafunzi marks zake. Rahisi sana, utafanya kwa mitihani yote hii. Na baada ya hapo unaweza ukaenda kwa teachers comment ukasajili mikondo uliokuwa nayo kwenye shule yako na kwa darasa husika na walimu wa mikondo, ukasajili maoni ya walimu yatakayotokea kwenye ripoti, pia maoni ya mkuu wa shule yatakayotokea kwenye ripoti ya mzazi. Na best and last tena utawaona hapa tena, unaweza uka access behavior as I have said hapa. Unaweza ukasave kazi yako hapa, yes. Unaweza sasa uka export ripoti ukitaka kutuma ripoti, na unaweza uka export SMS kwa parent. Namna kutuma SMS utatumia DRPU program kwa ajili ya kulinki ile exported SMS. Kwa mfano tu export SMS zetu, tuna strike pale na tayari tukistrike tunaambiwa tu save wapi. Sisi tunataka tu save kwa desktop na tutaandika pale SMS. Ukiangalia hili faili, labda tusome hapa, nakwambia habari, pokea ripoti ya mwanao Christina Sabuni wa Pangani Halisi Secondary School, amepata matokeo haya. Huyu hakufanya mtihani, sasa ndio maana matokeo hayo hayapo na hawezi kutumiwa kwenda kwa mzazi. Hapa tuangalie huyu anasema habari, pokea ripoti ya mwanao Catherine Dastan wa Pangani Halisi amepata matokeo haya. Civics hiyo hapo inaonyesha vizuri kabisa mpaka somo la mwisho alifanya, na mfumo huu unakubali masomo 19 sawa na division 2 ya 19. Kwa matokeo haya amekuwa wa 11 darasani, imetolewa na ofisi ya taaluma. Mfumo unapokea masomo 19 in totality. Kama shule yako iko na masomo 19, okay, inapokea. Sasa tunaweza tuka export, tukiclick yes save hapa, utaona inakwambia Excel file for SMSs exported successfully. Na hizi taarifa ni MPJ mifumo internal system information. Unaweza pia uka export ripoti zote hizo, pia utazipa jina pale report. Ukizipa jina report utasave na itakwambia successfully saved. Hiyo ni data ambazo zitakuwa spooled kwenda kwenye ripoti yetu ambayo ni Word. Na baada ya hapo unaweza uka quit out ya mfumo ama ukaamua kupumzika ukalog out. The better way ni kusave hapo. Ukishamaliza kusave kazi yako, basi wewe quit, hata hapa inakubali tu. Baada ya hapo sasa SMS zangu nimezi export hizi hapa.